Mbali na hiyo ni kwamba Rei, klabu ya Yanga, wapenzi na wanachama wake mwendelezo utamaduni wa kuithamini timu yao katika kipindi hiki kigumu cha kiuchumi katika ndani ya klabu yao.
Ndio.
Unajua Yanga sasa hivi hali kifedha si nzuri. Basi baada ya mchezo dhidi ya timu ya Stendi Jumamosi ambao walifungwa goli 1-0, wanachama wa kundi la WhatsApp wakaenda kupeleka fedha walizojichangisha kuwachangia wachezaji zaidi ya shilingi milioni 2.
Stendi.
Lakini pia baadhi ya fedha maalum takriban 500,000 na ushei zilichangwa kwa ajili ya goalkeeper Klaus Kindoki mkongwe ambaye kafira baba yake. Itakuwa vema tuisikilize hii mwanzo hadi mwisho.
Sawa. Hebu tusikilize. Wamezidi kuonyesha mapenzi yao kwa timu yao ya Yanga.
Mapenzi yao kwa timu yao, kama wanavyojua sasa hivi klabu ya Yanga hali kiuchumi si nzuri kabisa.
Kabisa.
Kwa mabwana wamejikusanya wakachanga fedha zaidi ya milioni 2 wakampa nahodha Ibrahim Ajibu kwa ajili ya wachezaji wenzake, na fedha nyingine ni keshi kama 280,000 pamoja na dola 100, zile ni ubani kwa Klaus Kindoki ambaye amefiwa baba yake.
Oh. Amefanya baba yake.
Ehe.
Sawa.